Unajua hata kiongozi wa hapa Kalonzo Musyoka tunamheshimu sana, na mimi najuanga ni mtu ya kanisa, lakini saa hii sasa kwa siasa yake yote amekutana na wakora this time. Anatembea na mtu mwingine ajui mbele wala nyuma, kazi yake ni matusi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Eh? Alikuwa naibu wa rais, aliwahi kanyaga hapa? Alikuwa naibu wa rais, alikuja hapa akasema nyinyi kura yenu ni kidogo, sijui haijai nini. Lakini juzi nimesikia anasema ati Kalonzo ni kazini yake. Hey, wakora wako hii town. Wakati alipewa uongozi kuwa naibu wa rais, alinunua hoteli 5. Anionyeshe mimi leo niko na miaka, niko na kwa uongozi miaka 12. Tembea kule kwangu. Tembea kwa nchi zingine, ndakwambia nimefanya hii, nimejenga kanisa hii, nimejenga hii, nimejenga ile. Ule mtu atuambie hata Mathira peke yake kama amejenga choo. Eh? Nilikuwa naona juzi nikifanya empowerment kule kwangu chama. Amepiga kelele kweli, anasema ati wewe unaona huyo William Ruto, ehe, ikiwa kwao, yani mtu wa fitina. Na wacha niwaambie watu wa Ukambani. Ukiona kiongozi anakosana na watu 5, 10 kila siku, ujue makosa si ya hiyo watu, makosa ni huyo kiongozi. Ukiona kiongozi anasimama kila siku, kazi yake ni kutusi mjumbe. Mimi nimekuja hapa kwenu, mjumbe wa hapa ni wa Wiper. Umesikia nitamtusi? Kwa sababu ninamheshimu. Nyinyi ndio mlimchagua. Lakini yule anasimama kila mahali, akifika hapa kwa Kawaya anatusi Kawaya. Atafika hapa atusi huyu. Afike mbele na wachi hata kuku. Eh? Anaongea maneno chafu inatoka kwa mdomo yake. Kila siku nataka uangalie mtandao. Wewe umepewa ambao unakuwa na naibu wa rais, umeshindwa kuchunga kiti. Sasa wewe uko opposition. Mimi nilikuwa nataka niwaombe nyinyi Wakamba, mwache kupotea kila siku. Miaka inaenda. Mwache kupotea. Ule Kalonzo tutamuongelesha. Tulijaribu kumuongelesha tushikane, akapiga kona. Lakini this time mtuombe Mungu atusikize ili tutembee na yeye. Awache kutembea na mtu aendi nowhere. Sasa ule mtu wa nusu tamu, mtu impeach, anaenda wapi? Kila siku anaongea matope. Hata leo ukifungua simu yako utaona vitu anaongea. Hawezi ongea mama ya maendeleo. Hawezi mama akasema atasomesha mtoto. Hawezi akasema nitasimama nijenge kanisa. Hawezi akasema nasimama nijenge shule. Hawezi akasema nitachangia kwa basi kama hii. Angekuwa amesimama pale sasa na matusi mingi.